Unataraji kukitoa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi.
Naam.
Na kwa muda wa miaka kadhaa umekuwa mwelekezi na mtoa wosia kwa gavana Mike Sonko.
Naam.
Pengine kuna yale mawili matatu ambao pengine ulijifunza kutokana na uongozi huo, na ni vipi hasa ambavyo pengine endapo utapata kile kiti utaboresha hali katika jiji la Nairobi? Kwa kifupi tu kwa sababu ya muda.
Naam, mwanzo ningependa sana kushukuru nafasi hii manake nilipata fursa ya kuweza kufanya kazi katika afisi ya gavana Nairobi, ambapo pia nilikuwa msemaji wa ofisi yake. Na katika mikakati ya kupanga kampeni za mwaka wa 2017 na ule muda ambapo tulikuwa afisini, niliweza kuyatambua mwanzo shida na tatizo ambazo zimekuwa zikikumba uongozi katika kaunti ya Nairobi. Ukitizama tangu tuanze ama tangu ugatuzi uanzishwe, ilikuwa mwaka wa 2013, Nairobi imekuwa na changamoto kwa sababu uongozi ambao ulianzisha ugatuzi Nairobi haukuweza kuzingatia yale mwananchi alikuwa ametarajia sana, hasa katika utendakazi. Ukitizama bado kuna changamoto ya uchafu na ukosefu wa nafasi za vijana haswa kuweza kujimudu kibiashara. Jambo lingine muhimu ambalo ningependa na nimeweza kujitolea kushughulikia ni kuboresha mazingira ambapo wafanyikazi wa jiji wanafanya kazi. Ukitizama kumekuwa na ukosefu wa motisha kwa wale wafanyikazi, ndipo kumekuwa na zile changamoto za mitafaruku kati ya wananchi na watendakazi wa jiji la Nairobi.